Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Ibao unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na unafahamu kwamba wawakilishi pekee ambao waliweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na ubora wao ambao wameweza kuonesha msimu huu, bila shaka huwezi kuacha kuwapongeza klabu ya Young African kwa mafanikio ambao wameweza kuyapata kwenye msimu huu, msimu ambao umekwenda kumalizika kibabe zaidi kwa upande wa klabu ya Young African. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kama klabu ya Young African inafanya maboresho ya kikosi chake kuelekea msimu ujao, na hii ni taarifa ikufikia kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuweza kupisha ama kuchukua nafasi ya watu wengine ambao wanaweza kuchukua pale kijiti na kuweza kukiendeleza katika msimu mwingine. Unafahamu kwamba kuna nyota ambao wengine watatemwa na klabu, yani kuachwa na klabu, na kuna wengine watauzwa na klabu kuelekea sehemu zingine. Umeweza kuona mapema kabisa Faisal Mtoto akiweza kulamba wino pale Azam FC mapema kabisa mwishoni mwa msimu huu umeweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Sasa unaambiwa klabu ya Young African sasa na wao baada ya kuweza kupunguza majina ya wachezaji kadhaa na kikosi chao, sasa bila shaka unaambiwa wameweza kutinga na wao kuweza kuchukua wachezaji nyota. Unafahamu kwamba scout inayochagua wachezaji ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ni mara chache sana ikiwa ikikosea kuchagua wachezaji wazuri, lakini mara nyingi imekuwa ikiweza kufanya hivyo na kuweza kuchukua wachezaji mahili kweli kweli. Umeweza kushuhudia watu kama kina Fiston Mayele, watu kama kina Djuma Shaban, Jezidu Kapera Morocco, Djigui Diarra, Ali Diaucho na wengine kibao ambao walikuja kufanya vizuri kweli kweli, lakini kuna watu ambao pia hawakufanya vizuri kama unazungumzia mtu kama Mamadou Doumbia ambaye bado anajitafuta, kuna mtu kama na wengine kibao. Sasa klabu ya Yanga unaambiwa imeweza kukamilisha makubaliano ya awali ya kumsajili kiungo wa Al Hilal ya kule nchini Sudan, si mwingine bali ni moja kati ya nyota ambao waliweza kutamba Afrika na bado anaendelea kutamba, si mwingine bali ni Fabrice Ngoma. Ngoma ambaye alikuwa amebakiza mkataba wake wa mwaka mmoja na klabu ya Al Hilal, tayari ameshavunja mkataba na timu hiyo kutokana na hali ya machafuko ya nchini Sudan. Yanga walipeleka ofa ya awali ya mkataba wa miaka miwili kumsajili kiungo huyo na makubaliano yamefikia sehemu nzuri, na muda wowote Ngoma atakuwa mchezaji wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa Fabrice Ngoma anakuja baada ya kuweza kuondoka kwa Faisal Toto na kuweza kuchukua nafasi yake, huku unaambiwa kwamba kuna mchezaji mmoja wa kigeni huenda akaweza kutolewa ili kuweza kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni ili ambao inatakiwa waweze kuwa sawa na Fabrice Ngoma aweze kuwa ni miongoni mwa wachezaji hao. Ikumbuke ya kwamba kuna taarifa ya kwamba Fiston Kalala Mayele huenda akaondoka ndani ya klabu ya Young African kufuatia baada ya madili kuwa mengi na uwezo wake kuonekana barani Afrika baada ya kuweza kuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na magoli 7 katika mashindano haya. Kwa hiyo Fabrice Ngoma ni moja kati ya wachezaji wazuri uliweza kuwashuhudia kama kupata bahati ya kuweza kuwashuhudia, lakini alishawahi kucheza na klabu ya Young African kwenye hatua ile ya mtoano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Baada ya Yanga kuweza kumtoa Zalan FC, Na Al Hilal ambapo uliweza kushuhudia Al Hilal akiweza kumfunga Yanga hapa bao moja na alienda kumfunga lingine kule Sudan, lakini katika michezo yote miwili Fabrice Ngoma alikuwepo na akawa ni moja kati ya mwiba mchungu katika safu ya kiungo pale ndani ya klabu ya Al Hilal kule nchini Sudan. Kwa hiyo uwepo wa Fabrice Ngoma utakuja kuongeza kitu ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kuona.